Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana. Oh, tunaimba wote wastahili Bwana. Mwambie Bwana wastahili, wastahili Bwana. Wewe, wewe Yesu, wewe Yesu. Kweli wastahili. Hallelujah. Bwana wastahili. Stahili, wastahili, stahili, wewe wastahili, stahili, haleluya. Twakuabudu Bwana.
Sababu ya asubuhi ya leo iliyo njema sana. Unastahili tena asubuhi ya leo wewe Mungu kupewa sifa. Unastahili kupewa utukufu. Maana hapana Mungu ambaye anaweza kufanya matendo makuu kama unayofanya. Wewe peke yako ni Mungu, na ndio sababu tunakuimbia wewe na kukusifu. Maana umetukuka ndani yetu, u mtakatifu sana. Asante kwa sababu ya kila aliyeweza kuingia katika nyumba hii kwa ajili ya kuweza kukusifu wewe na kukuabudu. Mungu, naomba usimpite mtu huyu, ukamjalie kujua na kupokea yale ambayo Mungu umeweza kutuwekea kama hazina yetu ya milele, mambo ambayo Mungu uliwaficha wenye hekima wa dunia hii, lakini ukawafunulia watoto wachanga. Naomba kwa neema yako utufundishe asubuhi ya leo itupasavyo kuenenda mbele zako kwa maneno ya sifa na shukurani, na kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tusije tukajikuta hatujaingia katika eneo la baraka. Tunaomba neema hii isitupite katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Nataka tuzungumze kidogo maneno machache kuhusu matoleo. Maneno machache kuhusu matoleo. Haleluya. Labda leo nitaongea namna pekee sana, lakini naomba tu nifurahie ninapozungumza maneno ya matoleo. Amen. Nia yangu kwa sababu kuzungumza maneno haya, naona sababu kubwa kabisa ni kwamba usije ukawa mhitaji. Mbona sisikia hata amina yoyote? Kumbe mnapenda kuwa wahitaji. Nani anapenda kuwa na maisha ya kuwa yale anayoyataka lakini hayawezi kuyapata? Nani anapenda kuishi maisha hayo? Unapenda kuwa na nyumba nzuri, unapenda kuwa na kazi nzuri, unapenda kuwa na biashara nzuri, lakini huwezi ukapata. Unapenda hayo maisha? Sasa mimi nataka kidogo kidogo tu kwa dakika hizi 15. Haleluya. Mimi sitamani kuishi maisha ya mahitaji. Yaani hapo nataka nione maisha yangu hayapo kwenye maeneo ya kwamba eti nataka nifanye jambo hili alafu nikashindwa. Kwa nini nashindwa? Eti kwa sababu sina nguvu ya kufanya, sina pesa ya kufanya. Naomba hilo eneo tulivuke. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Nataka tuone maneno haya katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 16. Kwenye hilo eneo kwanza niingie. Haleluya. Haleluya. Unajua saa nyingine ninapozungumza habari ya matoleo, kama nyinyi mbarikiwi, mimi mwenyewe najibariki. Halo? Kama nyinyi mbarikiwi, basi mimi mwenyewe najibariki ninaposikia mwenyewe nikihubiri, kwa sababu naona nafunguliwa mimi mwenyewe. Sio kwamba tunawataka nyinyi mfunguliwe peke yenu, lakini na mimi pia Roho ananifundisha kati naongea na ninyi. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, neno fupi linasema hivi: kwa kuwa katika utimilifu wake, yani Yesu, amen. Kwa kuwa katika utimilifu wake Yesu sisi sote tulipokea. Hili neno linanibariki. Sisi sote katika utimilifu wake Yesu, sisi sote Tulipokea neema juu ya neema. Hii lugha ni ngumu ya Kiswahili. Katika utimilifu kwenye eneo la Kristo, haleluya, kwenye eneo la Yesu, eneo la kiuchumi. Naenda hapo kwa sababu tunaenda kwenye matoleo. Amen. Kwenye maeneo yako ya mahitaji, hakuna eneo ambalo yeye hakulipitia, hakulifikia. Hakuna. Ikiwa kwenye eneo la umaskini wake ulikuwa ni kwa ajili ya umaskini wako, alipitia hapo akatimiza na kutimiliza. Amen. Kila kinachohitajika kwako, ambacho kwenye hicho utimilifu wote, amen, wa baraka zako tulipokea. Ndio anasema hapa, katika utimilifu wote sisi sote tumepokea. Sasa nataka uone tumepokea hiyo neema juu ya neema. Hiyo neema imewekwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, imewekwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Aki ukiwa maskini umependa. Nisikilize vizuri. Ukiwa mhitaji umependa. Ukiwa huna pesa umependa. Na usimuombe Mungu kwamba nipe pesa. Ametimilika Yesu, ametimiza yaliyo muhimu kwako, akaingia kwenye umaskini, akatimilika katika yote, ili sisi tupate kupokea neema juu ya neema. Tupate kupokea neema juu ya neema. Hicho kiwango hakuna kwenye maandiko yoyote, neema juu ya neema. Ni andiko hili. Sasa Wakorinto wa pili sura ya 8 anasema hivi na mstari wake wa 9. Maana mmeijua neema yake Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu sema na mimi, nimeijua neema yake. Kuijua neema ipi? Ipi? Anaifafanua hapa. Anaifafanua hapa. Anasemaje? Anasema hivi, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yako. Iko hapa ndugu wa Kristo, wapendwa, watakatifu wa Bwana. Kama hujui hiyo neema, hakika utateseka. Naomba Mungu akupe picha ya Kristo aliyetimilika katika utimilifu wote wa umaskini wako. Amen. Ni mbili tu nimesikia, kama vile wao wawili ndio walielewa. Kristo akawa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri, msiwe na mahitaji, msiwe na madeni. Usitake gauni zuri ukakosa, usitaji biashara ukashindwa kuifanya. Mtimilike katika yeye aliyetimilika kwenye umaskini, akavuliwa mpaka nguo ili wewe uwe na nguo nzuri. Piga kelele, sema lazima nivae vizuri. Piga kelele, sema lazima nipendeze. Usije ukalalamika Mungu ameniacha, wakati neema anasema hivi, mmejua neema ipi aliyokupa wewe katika utimilifu wake alipokuwa ndani ya umaskini wako. Hakupunguza eneo lolote ili wewe uje upambane duniani. Eti akalikwepa, akuingia, eti akutimiza katika hilo. Sasa aliingia akatimizwa kwenye hilo, akakamilika kwenye hilo, akakufanya wewe upokee neema hii ya kuwa tajiri, akati yeye ameingia kuwa ni umaskini wako. Kanisa la Kristo sio kanisa masikini. Mtu anayenisikia hapa sio maskini, lakini amependa kuwa maskini kama ni maskini. Au Ameingizwa kwenye kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa hawana maarifa. Mahubiri yangu popote ninapohubiri, popote duniani, kila mahali, nasema usimwombe Mungu pesa. Mshukuru Mungu amekufanya tajiri. Alafu kama hujaona pesa zinakuja, alafu kama hujaona zinakutafuta, alafu kama hujaona zinaongezeka na unakosa mahali pa kuziweka. Lakini watu wanatembea wanamwambia Mungu sina pesa. Mwambie mwenzako mimi ninazo pesa. Piga kelele, sema ninazo pesa. Kwa nini unazo pesa? Ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo wewe ni tajiri. Kuna watu wanataka kuambia pana, sisi ni matajiri wa kiroho. Shindwa. Yesu hajawa maskini wa kiroho, kawa maskini mwili. Kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Kazaliwa na mwanamke maskini wa kijijini Nazareti kule. Sio msomi wa Yerusalemu. Haleluya. Alikamatwa hana kodi, maskini. Oh. Alizikwa kwa kaburi la mtu, hana la kwake. Ni maskini kuanzia kuzaliwa, maskini mpaka kifo. Akiwa msalabani alikuwa hana nguo. Walimvua mpaka nguo. Alivalishwa taji ya miiba, sio taji ya heshima. Haleluya. Alidandia usafiri wa mtu, punda wa mtu. Mfungueni mumlete, mkiuliza na mwenye punda, mnapeleka, mwambieni Bwana ana shida naye. Ili wewe usipande mapunda ya watu. Usipande toyo. Panda ya kwako, usipande ya mtu. Endesha ya kwako, usiendeshe ya mtu. Piga kelele, sema amina. Mwanamke mzuri kama wewe unapanda kipikipiki cha mtu, unajiweka kule, una bodi nzuri. Anayekuendesha ananuka bangi. Endesha ya kwako, endesha gari yako, endesha mali yako, jenga nyumba yako nzuri. Alisema mwanadamu hana mahali pa kuweka kichwa. Wewe uwe na mahali pa kulala. Usilale kwenye nyumba za watu, lala kwenye ya kwako. Alitimilika humo. Hakukwepa. Alikuja ili wewe uwe tajiri. Akawa maskini. Niangalie vizuri, sema amen, amen. Niangalie machoni, usiweke kichwa chini. Nitazame vizuri, sema mimi tajiri. Usiangalie mfuko wako, ukiangalia mfuko wako umekuwa mbinafsi, umemwacha Yesu. Usiangalie una akiba kiasi gani, hicho kitakudanganya. Mwangalie Yesu aliyeandika haya, akasema wewe umekuwa tajiri. Angalia hili neno, usiangalie ni nani anayekusaidia, angalia neno. Tatizo mnakomalishwa kwenye matatizo mnayoangalia. Angalia pesa, sina mimi mtu akunisaidia, utakufa maskini. Angalia neno, alikufanya wewe uwe tajiri. Sasa nileteni wachawi wote wa Kisongo, leteni wachawi wote wa Tanzania, waniloge niwe maskini. Siwezi kuwa maskini kwa andiko hili, siwezi ishi kwenye umaskini kwa andiko hili. Nimeijua neema yake Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Na hapo akaingia hivi, akafanya yote akatimilika, ili sisi tupate kupokea. Kupokea nini? Neema. Neema. Neema ni eneo la kuingia usiostahili kuingia hapo. Nikukwambia wewe nikupe kazi, wewe ni nani? Umesoma wapi? Unaweza, una uzoefu gani? Lakini nataka nikwambie hivi, neema iangalie uzoefu, neema iangalie kwamba umesoma kiasi, neema iangalie umezaliwa na nani. Neema inakuchukua popote, inakuweka pazuri popote. Pale anapokuweka hakuna wa kukutoa. Piga kelele, sema nimepewa neema juu ya neema. Sema nimepokea neema, utajiri juu ya utajiri. Sema tena nimepokea mali juu ya mali. Na nakwambia hivi, usipomaliza huu mwaka umejenga nyumba, hama ili kanisa. Ufai. Usipomaliza huu mwaka umenunua usafiri wako, hama. Katafute dini yako. Hapa tumejengwa juu ya neema, juu ya neema. Lazima ukae kwenye mafanikio, lazima ukae kwenye hiyo neema. Hatutaki kukaa kwenye umaskini wa kuonyesha sisi hatujapewa neema. Bwana ameshakupa neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Mnaingia ingia tu kwenye ibada hapa, hata sadaka yenyewe unasema sijui nitatoa wapi. Nakwambia hivi, huu si mwaka wa kutafuta sadaka utatoa wapi. Nikuuliza tu, Mungu nikatumie wapi sadaka hii? Nikaitoe kwa namna gani? Je, nikununulie wewe Mungu vyombo vya injili, au ninunue gari la injili, au ninunulie wanakwaya nguo, au nifanye nini? Msitajirishwe na Mungu na mkakataa utajiri wake, mkatafuta umaskini wa baba yako, kwamba nimelaaniwa, baba yangu ni maskini, nimezaliwa kwenye tumbo la mwanamke aliye maskini. Hiyo roho ikushindwe, ishindwe kabisa, ishindwe, ikuache kabisa. Wewe sio wa hiyo sura ya baba yako aliyekuwa maskini, wewe sio sura ya ukoo ulio maskini. Sisi tumechukua chapa yake Kristo katika miili yetu. Mtu yoyote asikusumbue, mtu yoyote asikutaabishe, mtu yoyote asiseme unayo laana ya wazazi. Haya bwana. Kumbukumbu ya Torati. Ninaenda kwa huko kwenye Torati. Iko kama inatua itue, tuone tu inatufa au hatukufi. 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu ya kupata utajiri. Piga makelele, sema amen. Nasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako. Remember this verse. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sema nimetajirika. Kwenye mafanikio, anaposema akupae nguvu za kutajirika, ni Kristo ndio nguvu yako. Biblia inasema Kristo ndio nguvu ya Mungu na ndio hekima ya Mungu. Katika yeye ndiye ametupa sisi nguvu. Kristo amekuwa maskini ili tuwe matajiri. Sema amen, amen. Na kwa njia hiyo tumeshapokea nguvu katika neema tuliyopokea katika Kristo. Hiyo nguvu ni Kristo. Huyu Yesu sasa ameshafanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo nguvu amekufanya wewe kuwa, na kama amekufanya, sababu aliyokufanya ni hii moja, umkumbuke Bwana Mungu wako. Hilo eneo Wakristo wameshindwa kumkumbuka Mungu. Wakishapokea, wakishakuwa navyo, wanasahau. Namba 2, ili alifanya imara agano lake, maana yake usiendelee, usirudi kwenye umaskini. Sasa mkumbuke Mungu, alafu usije ukaondoka kwenye kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Ukikaa katika hilo, moyo wako utaendelea kumtumikia, moyo wako utaendelea kumpenda, moyo wako utaendelea kufanya kila anachokuambia. Hautashindwa mahali popote. Anaposema leteni zaka kamili, hautashindwa hapo. Anaposema leteni sadaka na dhabihu, hautashindwa hapo. Leteni matoleo yenu ya shukurani, hamtashindwa hapo. Lakini usipokaa katika ile mstari, umkumbuke Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Ndugu zangu, naomba leo Mungu akukumbushe. Usije ukasahau. Laana inakujaga wakati tumesahau. Shida inatokea wakati tunasahau.